Tumerudi Masai fungua dimba. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi, tunafanya nini kuwasaidia viziwi Tanzania?
Kweli kabisa, kama mnavyojua ulemavu ni kitu cha kawaida sana duniani kote. Mtu yoyote anaweza akapata ulemavu kwa kupitia kwa kuzaliwa. Unaweza ukazaliwa hivyo, unaweza ukaupata ulemavu kwa kuugua, unaweza ukaupata ulemavu kwa ajali, si ndio jamani?
Ndio.
Lakini katika jamii yetu tumekuwa tuna mitazamo tofauti. Wengine tunawanyanyapaa walemavu, wengine hatuwathamini, na hata wengine tunawacheka. Sijui kwa kuwa hatuelewi, mimi sijui. Lakini leo kama tulivyosema hapo awali, tutawajadili walemavu. Ukimuona kwa mtazamo wa macho yako, unaweza kumtambua mlemavu ambaye ni kiziwi?
Kiziwi bila kuongea naye huwezi ukamtambua.
Unaweza ukamtambua kwa sababu yani mnaweza mkakaa hivi mkawa mnaongea, mwingine anategesha hivi sikio, kwa hapo unaweza ukamtambua ukajua huyu asikii vizuri au anasikia.
Aha, kwa hiyo unaweza kumtambua kwa vitendo anavyofanya.
Eh.
Okay. Kama kawaida yetu sisi Minibuzz tunapenda kushirikiana na wadau na wataalam tofauti ili tupate kina la jambo. Twendeni kwenye Zamandani.
Mimi kama kiziwi, tatizo ambalo nalipata sana kwa jamii ni mawasiliano. Mtu unapokuwa kiziwi ina maana husikii mawasiliano ya aina yoyote isipokuwa kutegemea macho zaidi. Kwa hapa Tanzania, ukiziwi unawekwa katika kundi la watu wenye ulemavu kwa sababu mtu unapokuwa umepungukiwa au unapokuwa kiungo kimojawapo hakifanyi kazi, basi tayari unahesabika kama mtu mwenye ulemavu. Lakini sisi upande wa viziwi tuna tatizo moja ambalo linatukusa, ni tatizo la lugha tu, kwa sababu sisi kama jamii ingekuwa inaweza kuzungumza lugha ya alama, basi tusingekuwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tatizo letu zaidi limejikita katika mawasiliano. Lugha ya alama ni lugha sawa sawa tuna lugha zingine, kwa sababu ni lugha ambayo ina sarufi, ina muundo, lakini tofauti iliyokuwepo ni kwamba hii lugha ni kwa sababu inatumia mikono. Lugha ya alama ni lugha nyepesi sana, ni sawa sawa tuna lugha nyingine, haina ugumu wa aina yoyote kama ilivyo Kiswahili, Kiingereza au lugha zingine ambazo tunaweza kusema lugha za kuzaliwa au lugha za asili. Ukienda Afrika Kusini watakuwa na lugha ya alama ambayo ni ya South Africa. Ukija Marekani pia wana lugha ya kwao ambao wanaita ASL, American Sign Language. Lakini sisi Tanzania pia tuna lugha ya alama ya Tanzania kwa kutegemea mazingira na tamaduni. Kwa Tanzania ukijaribu kuangalia mtazamo wa jamii, kwa kweli ni changamoto kubwa sana. Na changamoto ya kwanza, mtu unapokuwa umezaliwa kiziwi katika familia, familia tayari inakuwa na mtazamo ambao ni hasi. Watu wanaanza kukunyanyapaa wakati fulani, jamii inayokuzunguka inakunyanyapaa. Kwa hiyo familia nyingi wakati fulani wanafikiria kuzaa mtoto kiziwi ni swala ambalo ni la aibu au laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo panakuwa na vikwazo na ukosefu wa fursa mbalimbali kwa mtoto kiziwi. Mtoto kiziwi anakuwa anaonekana kama hana faida yoyote, anatengwa kuanzia katika familia, jamii inamtenga, na hapo ndipo changamoto za kimaisha zinapoanzia hapo, kwa sababu hawezi kupata hata fursa ya kwenda shule.
Baada ya hiyo Zamandani kaka hapo, natumaini umeangalia, umesikia na umeelewa na umeelimika, si ndio? Naomba uniambie ni kitu gani ambacho ulikuwa ukifahamu lakini umeingia ndani ya hili minibuzz na ukaangalia Zamandani ikakupa mwanga tofauti.
Kweli nimetazama na nimeona kwa kina, lakini sidhani kama kuna jambo geni ambalo walilionyesha hapo. Nafikiri kwa mtu mwenye upeo, vigezo vyote vilikuwa wanavitoa kwa mtu kiziwi ni vitu ambavyo hata mtaani tunaviona, au kama umeishi jirani na kiziwi, vitu vingi ambavyo vimeonyeshwa hapo ni vitu ambavyo hata mtaani wanavionyesha, hasa viziwi wanapoongea au kuwasiliana na mtu mmoja baada ya mwingine.
Mimi mamangu kiziwi.
Ehe, mama.
Tupe mfano sasa.
Sasa ukitaka kuongea kama unataka maji unamwambia kabisa.
Kwa ishara.
Kwa ishara tu unamwambia na anakupa maji. Na kiziwi hataki kumwongesha sana, ukutekelele kwa sana.
Mm.
Amuelewani.
Kuna tofauti gani?
Unamwambia kitendo tu unamwambia, lakini useme wewe sura wewe nataka kitu fulani a a.
Kwa nini hataki kelele?
Ehe, hataki kelele kiziwi.
Kwa nini labda hataki kelele?
Kwa sababu anakuwa kama Sijui anakuwa hasikii sana, hapo ndo sielewi sasa. Hayo sijui anakuwa kuwaje. Kwa sababu namuona mama yangu ukimwongesha sana hakuelewi.
Anakuwa mkali.
Anakuwa mkali kama nini?
Labda mama yako anaongea lugha ya alama kama ambayo ilikuwa tunaonyesha kwenye zamani, anaiongea hiyo lugha?
Yes, mtu wa zamani kwa sababu yule si kupitia nini wala nini. Kwa hivyo kama hivi kitu tu kitaka ndo namwambia.
Dada hapa, ulikuwa unataka kuongea, kuna jambo tulikuwa tunataka kuongea tukakukatisha. Kuna tofauti gani kati ya kiziwi na mtu ambaye haongei?
Bubu.
Bubu.
Kiziwi sometimes huwa anasikia. Japo huwa huwezi kuongea naye kivile, lakini huwa anasikia, tofauti na bubu. Bubu ni anaongea kiishara kabisa.
Asiki bubu anasikia asiki.
Bubu anasikia.
Baadhi ya mabubu huwa hawasikii kabisa.
Bubu asikii.
Na walio wengi wanakuwa wanapatwa na matatizo yote mawili. Bubu na kiziwi.
Yote mawili.
Wote wanakuwa bubu na kiziwi. Hiyo ndio inakuwa shida ya hao watu.
Sasa jamii sisi inachukuliaje hawa viziwi? Kiukweli kabisa tunawachukuliaje hawa viziwi?
Kiziwi ni mlemavu na inabidi umchukulie kama alivyokuwa binadamu mwingine. Anastahili huduma zote za msingi, anahitaji mapenzi yote ya msingi kama vile ulivyokuwa wewe binadamu ambaye umekamilika.
Kwa mfano labda mimi niseme na nyinyi. Hapa
Hapa mimi nikiona hivi
unataka kitu cha kula.
Chakula.
Mi kwa mtazamo wangu,
mtazamo wako tena kati wewe ndio ulikuwa unaongea.
Mimi nimesemaje? Nataka ugali na samaki. Sema samaki.
Hiyo umechomekea.
Hiyo si samaki jamani.
Labda ningeuliza.
Nataka kuvuta bangi hapo.
Fika hayo.
Unataka kuvuta sigara.
Labda unaweza kusema huyo huko anavuta sigara.
Hii ya kwake ndio ngumu kuliko ya kwangu.
Masai, watafsirie.
Habari nzuri.
Ndio maana yake habari nzuri. Nyie mnaona kuna umuhimu sisi kama Watanzania kwa kuwa tunaishi na hawa ndugu zetu kujua hii lugha, labda ikafundishwa mashuleni kwetu, kijana pale.
Kuna umuhimu mkubwa sana kwa sababu wao ni ndugu zetu na ni jamii yetu. Kwa hiyo inapaswa na sisi tuifahamu lugha yao kwa sababu maalum moja ama mbili. Tuko katika jamii moja, tunafanya kitu kimoja, tunajenga taifa moja. Kwa hiyo kuna uwezekano kabisa tukawa tuko nao makazini, tuko nao humu katika safari zetu za kila siku. Kwa hiyo itasaidia sana sisi kuwasiliana nao, kujua shida zao na kujua nini tunatakiwa tukifanye.
Umuhimu sana kwa sababu mimi mamangu wajukuu zake wananitesa.
Maana sote tukiwa tumetambua hiyo lugha, hata ukiongea naye kama unaongea vizuri kama yeye anavyojisikia atafarijika sana, kuliko kwamba unaongea naye bado humuelewi, anasumbua kwa muda mrefu kuelewesha, humuelewi, pale anakuwa anateseka. Kama anaongea naye kama tunavyoongea mimi na wewe, nafikiri itakuwa ni faraja sana kubwa kwake au kwa mtoto mwenye ulemavu.
Katika shule zetu hizi za kawaida sijawahi kuona somo kama hilo, lakini shule zipo za viziwi ambazo wanafundishwa rasmi viziwi na mabubu, ambazo ndo rasmi mambo yao yapo kule.
Cha msingi ni shule tuelimishwe, na kama kuna tatizo la labda wale walimu wa kusema kwamba labda pana upungufu wa walimu wanaweza kutufundisha hilo somo, nafikiri serikali ifanye taratibu ya kuongeza walimu au wataalamu wa kutuelekeza, wataalamu wa kutufundisha hiyo elimu ya alama.
Sawa, naaminisha ndo kama hivyo, namwambia shule kama zipo, lakini sasa yule mama yangu mimi mzee anakuwa mimi hakubali kusema kama nende shule.
Kwa upande wenu nyinyi ambaye mnakaa naye ili mpate urahisi wa kuweza kuwasiliana naye, labda
Kwake yeye ndio imeshapita.
Sasa tunawasiliana nao kama kawaida tu, kwa sababu si mzazi wetu na tuna ndo tuzaa na tunamjua huyu, sema mama huyu mama sasa hivi masikio hasikii. Unamwambia taratibu pole pole, anakuelewa. Lakini sasa wajukuu zake ndio wanakuja kumwambia kwa hasira, mpaka wananishika bega wananitingisha. Ndio sasa nakuja panda hasira na yeye.
Naona uhamasishaji ndio njia sahihi ya kuweza kuwasaidia hawa wenzetu, kwa sababu nyie mmeshaanza kutuhamasisha sisi. Kila mmoja hapa anaweza akawa balozi kumhamasisha mwenzake katika jamii yake. Anaweza labda kumshauri mwenzake ni vizuri kuijua lugha hii ili tuweze kuwasiliana na hawa wenzetu. Kwa hiyo uhamasishaji kati yetu ndio inaweza ikawa chachu ya kuwasaidia hawa wenzetu.
Kama mlivyosikia Watanzania wetu na suluhu yao walioitoa, lakini inabidi tubadilishe fikra zetu na tubadilishe mitazamo yetu.
Mimi nimefurahi sana hii ya kuambiwa kwamba mashuleni somo hii ya lugha ya vitendo iwepo, kwa sababu watu wanaonekana wanawakimbia kama wananyanyapaa, lakini kuna wengine sio kwamba ananyanyapaa, ni maneno ya kusema naye ile ya vitendo inakwisha, anashindwa kuendelea, inabidi akimbie amtoroke.
Kweli.
Ndio sasa unasema naye alafu unashindwa kumuendelezea, unaondoka.
Lakini kwenye nia kuna njia bwana, kwenye nia kuna njia, kwenye nia kuna njia.
Ndio tusomeshwe hiyo, tusomeshwe
Mi naamini kwamba kwenye nia, mtu yoyote akitaka kitu atatafuta njia ya kuwasiliana na yule mtu, na sisi tuwe hivyo jamani.
ndio sana.
Basi sasa hivi Masai, kama kawaida yetu, lazima kuna watu wengine ambao wangependa kutufuatilia waende wapi?
Kuna wale ambao nao wanataka watoe hoja, tembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja. Na kama unataka kujua kesho tutakuwa wapi, na wewe uwe mmoja kati ya hao ambao wamepanda leo, unaona hapo tu ukitazama utaona ramani yetu kwamba tutakuwa wapi kesho.
Ni kweli kabisa. Na sasa hivi tupate breki, ili tukirudi tutaanza mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Usitoke.